Bwana asifiwe. Angalia tu jirani yako umwambie wewe ni wa ajabu. Angalia mwingine umwambie wewe ni wa maana. Ambia jirani yako kuna kitu Mungu anafanya kwa maisha yako. God is doing something in your life. Amen. Na umeona vile jirani yako amevaa? Do you like the way they dress? Hebu appreciate them. Mwambie I like the way you dress. Muongeleshe.
Hallelujah.
Amen.
Doing and to also honor all the men of God ambao umealika.
Tumekuja. Amen.
Na tunakupenda baba, unajua.
Amen.
Thank you Sam. Pigie makofi.
Asante.
Thank you. Okay, quickly now. Sasa nimebaki na ngapi Pastor Dan? 20, si ndio?
Yeah.
Zimeenda. Amen. Thank you, thank you sir. Asante. Amen.
Glory to God.
Amen. Amen. Unajua kwa nini tumeleta viti? Mimi nilisema hii church ya Bishop itakuwa na watu wengi. Sasa tunaanza, sisi ni watu wa imani. Tunanunuanga viti kabla watu wakuje. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Tunanunuanga mafuta ya petroli kwa mtungi, tunasema gari inakuja. Tunaiweka hapo. That's what faith is all about.
Very true.
Amen.
Amen.
Wewe hiyo mbinguni tunaenda hapana, lakini unajiandaa. Si ndio? Unajiandaa kuingia mbinguni na hujaiona. Amen. Sasa ukitaka kupata gari kwa Mungu, nunua mafuta uweke hapo. Wembe Mungu nimenunua mafuta. Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Okay. 2 Samuel chapter 23 verse 8, please.
Samueli wa pili mlango wa 23 mstari wa 8.
The Bible says, these are the names of the mighty men of David.
Biblia inasema ya kwamba haya ndiyo majina ya mashujaa aliyokuwa nao Daudi:
Josheb Basshebeth,
Yashoboamu
the Tachmonite, chief among the captains.
Mhakomoni, mkuu wa maakida.
He was also called Adino the Eznite,
Huyu alilinusa shoka lake
because he had killed 800 men at one time.
juu ya watu 800 waliouawa pamoja.
So the story continues, because I don't have time to read the entire chapter.
Sasa hadithi inaendelea, maana sina wakati wa kusoma fungu hili lote.
Hallelujah.
Haleluya.
Hey, wave your hand. Hallelujah.
Punga mkono wako, haleluya, kwa sababu ya wakati.
Because of time. But when you read it, you will get to know about the man who made David a great man.
Lakini ukisoma utapata kujua kuhusu mwanaume aliyemfanya Daudi kwa mkuu.
Greatness is not man-made, only one, a single man-made thing.
Ukuu sio mtu tu mmoja ambaye anafanywa.
No, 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 no.
La asha.
You can never make yourself.
Hauwezi kujitengeneza mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
The faith you have, the grace you have, it came from somewhere.
Imani ulionayo, neema ulionayo ilitoka mahali.
Hallelujah.
Haleluya.
Timothy was told by Paul
Timotheo akaambiwa naye Paulo aendelee kwa ile imani
to continue in the same faith, Steve, that was in the mother and grandmother,
iliyokuwa katika mama na yule shosho Lois na Eunice.
Lois and Eunice. And Paul says that faith is living in you.
Na Paulo akasema imani hiyo iko ndani yako.
Can I hear a good amen?
Nisikia amina mzuri.
So I've come here to speak on the mighty man of David.
Sasa nimekuja kuzungumza mtu mkuu wa Daudi.
And I know here in this place, Bishop has disciples.
Na najua mahala hapa askofu ana wanafunzi,
Bishop has sons and daughters.
askofu ana wana na mabinti.
I know some people like Bishop are very humble.
Najua watu kama askofu ni wanyenyekevu sana.
Si rahisi anakuja na kuambia you are my son nini.
No, it is not easy.
But today I want to let you know, because Bishop has been pouring into your heart.
Lakini leo nataka ajue, maana askofu amekuwa akimimina moyoni mwako.
Kuna wengine walikuja hata hawajaishika microphone.
Amen.
Bishop amewafunza, wanaweza omba.
Amen. Amen.
Mimi nafuatilianga kwa mtandao by the way.
Very true.
Naonanga hapo wamama wako na fire. Sasa hawa mama ndio watoto wa Bishop.
Amen.
Kama mjaijua, hata kama hawaitangi my daughter, kuanzia leo mjue yeye ndio baba.
Amen.
Hebu tusonge hapa ndio tuhubiri vizuri.
Amen.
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 So let me tell you church something.
Acha niwaambie kitu kanisa.
God is in a serious business
Mungu ako katika biashara ya kumaanisha ya kufanya mambo makubwa.
of doing greater things. Wakati Mungu Vita. When the call is still raw, tuko na hiyo fire.
Mwito ujapokuwa mbichi, we have fire.
Tunakuanga hata nikipata tu mtu mmoja nimuhubirie, roho yangu itaridhika.
Amen.
But as you preach to one person, the Bible says we move from glory to glory.
Hallelujah. Lakini unapomhubiria mtu mmoja, Biblia inasema unasonga utukufu hadi mwingine.
And because you are alive, your spirit is alive, and Jesus is alive in you.
Na kwa sababu uko hai, roho yako iko hai, na Yesu yu hai ndani yako.
After you conquer one person, you want five.
Baada ya kushinda mtu mmoja, unataka watano.
After five, you want 20.
Baada ya tano, unataka 20.
After you reach 500, when we started doing crusades all over,
Ukifika 500, tulipoanza kufanya mikutano ya hadhara kila mahali.
mara ya kwanza aim yangu ilikuwa tuende tu kaka village Erusui, tukaenda Meru, tukaenda wapi, tukaenda Eldoret. Aim yangu ilikuwa tukifanya tuka open air na pastor wa hapo. Hata kama hiyo open air watu wakuji, watu watano, na hao watano watatu ni wenda wazimu, oh, amen, na wawili ni walevi.
Amen. Hallelujah.
Unasikia umechapa injili. When you come back to Nairobi,
Ukirudi Nairobi.
unatembea ni kama wewe ndio bishop wa city. Kile uko umekuja nayo ni sauti imeisha.
Amen.
Mic hazikuwa hivi. Bwana asifiwe. Sasa watu wanadhania ni upako, ni vile umeguruma huko na kaspika kamoja. And I remember we did that. We went to Erusui villages.
Tulifanya hivyo tukaenda Rushui.
Na hii mambo tuko tunafanya, later we discovered churches began to rise up.
Tukatambua makanisa ikaanza kukua.
Unapatana na mtu Nairobi, wewe, mimi nilikuwa nacheza na chairman wa Mlongo huko Tiriki. Ulinipreacha nikaokoka saiba na mimi na preach. Uko like, this thing is real.
Yeah.
Are we together?
Yes, tuko pamoja.
I've come across many people who tell me that.
Watu wengi nimekutana nao wakiniambia hivyo.
You preached in my school.
Ulihubiri shuleni kwetu.
I'm now a manager.
Na sasa mimi ni mkurugenzi.
I'm now a pastor.
Mimi ni mchungaji.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kazi ya Mungu hainanga makosa. Hallelujah.
Amen.
Wherever the gospel is being preached, something is happening.
Kila mara injili inahubiriwa kitu inafanyika.
One day I remember I stood at Kencom with a nice suit.
Siku moja nilisimama pale Kencom nikiwa na suti nzuri.
That is over 15 years ago.
Hayo ni miaka ya pita 15.
Jioni I said, listen to me everybody. The Bible says, nika preach, mimi nadhania watu washughuliki.
Nikasema jioni, sikilize. Biblia inasema.
After kumaliza mzee akakuja akaniambia, wewe kijana, unaona ukihubiri nilisikia kitu kama joto. Hapa kuna kuanga na kama kadundodundo kananisumbua uchungu. Ai kijana wewe uko na upako imeenda.
Glory to God. Amen.
The gospel is the power.
Kwa sababu kuna nguvu.
So now this is what happened.
Sasa hii ilifanyika.
David killed a bear.
Daudi akaua dubu.
Akaona kama naweza ua dubu, I can kill a lion.
Yes.
After killing a lion, he saw the giant.
Baada ya kuwa simba akaona jitu.
He said, I can kill it.
Akasema naweza kuwa jitu.
Because the God who made me kill the bear and the lion in the bush will give me victory.
Maana Mungu aliyenifanya niwe dubu na simba kule jangwani atanipa ushindi.
Na hiyo ni ishara ya mtu aliye hai ndani yake.
Amen.
Anatamani zaidi.
Amen.
Ana desire more.
Anatamani zaidi.
So you come to a place now you no longer want to preach to two people.
Sasa unafika mahali hautaki kuhubiri watu wawili, lakini bado unaweza,
But you still can, you still can. But now you are desiring them to increase.
lakini unatamani wapate kukua.
Because the Bible says we will move from glory to glory.
Maana Biblia inasema utasonga utukufu hadi mwingine.
Hallelujah.
Hallelujah.
But listen to me now.
Lakini nisikilize sasa.
When you are focused with your vision and dream,
Ukiwa umezingatia maono yako na ndoto zako,
God will start bringing people your way.
Mungu ataanza kuleta watu njiani mwako.
And this is what happened to David.
Na hili ndilo lilifanyika kwa Daudi.
I was teaching people the other day, pastors, and then I told them, people will be attracted to support the agenda you have, the purpose you have.
Nilikuwa nafunza watu siku iliyopita, wachungaji, kisha nikawaambia watu watavutiwa kusimama na maono na makusudi ulionayo.
I came to realize many times when we are pastors, at certain level, we focus on our needs.
Nikaja kutambua wakati mwingi sisi ni wachungaji na kwa kiwango fulani tunaangalia mahitaji yetu.
So we expect people to come and deal with our needs.
Tunatarajia watu waje washughulikie mahitaji yetu.
Pay our rent, pay our school fees for children.
Walipe rent yetu, walipe karo ya shule ya watoto wetu.
But I came to understand, and I've seen it work.
Lakini nikakuja kuelewa na nimeiona ikifanya kazi.
Someone can easily give you 1 million
Mtu anaweza kukupatia kwa urahisi milioni 1 kwa ajili ya mkutano wa hadhara na hujalipia nyumba yako.
for a crusade, and you've not paid your house rent. So when you understand how the kingdom works,
Sasa unapoelewa jinsi ufalme unafanya kazi, hauangazii mahitaji yako,
you don't focus on your need. You Focus on the kingdom agenda.
Unaangazia ajenda ya ufalme.
And out of the kingdom agenda, your need will be met.
Na kutoka kwa ajenda ya ufalme, mahitaji yako itakutaniwa nayo.
So don't be discouraged because people don't give you food, don't give you clothes.
Sasa usikufe moyo, maana watu hawapati chakula, hawapati nguo.
No, you focus on the agenda.
Wewe angazia ajenda,
And people are so good.
na watu ni wazuri sana.
You know, one day, I was having a group of people.
Unajua siku moja
I'm teaching the word every week.
nilikuwa na kikundi na ya watu nawafunza neno kila wiki.
Professions.
Watu ambao wako na hitimu fulani.
And then I started complaining to my coordinator.
Kisha nikaanza kunungunika kwa coordinator wangu.
Nikamwambia, hawa watu wamesoma.
I told him, these people are learned.
Wana earn pesa poa.
They are earning good money.
Yaani mimi nawapreachia hata hawezi toa offering surely.
I am preaching to them and they cannot give an offering.
And then I started telling my coordinator, watu wa Nairobi ni wagumu.
Nikaanza kumwambia, Nairobian people are so hard.
Si Mungu tu anipeleke town nyingine.
May God take me to another town.
Nasikianga Mombasa wako generous.
I heard Mombasa people are generous.
Nasikianga Wakamba wako generous.
I hear that Wakamba people are generous.
Maybe niende huko nifanye ministry.
Maybe I should go there and do ministry.
But thank God for my coordinator.
Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu ya coordinator.
Unajua alianza kuniambia aje?
You know what he started telling me?
No, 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 no.
La Asha.
Hao watu vile mimi najua.
These people, the way I know them, na wakati, they will trust you.
With time watakutrust na utashangaa.
You will be amazed.
Those are the mighty men of David.
Hao ni watu wakuu wa Daudi.
Those are the mighty men of David.
Hao ni watu wakuu wa Daudi.
Hataenda kuambia umesema hao ni watu bure.
They will not go and tell him that you have said they are useless.
Wao ni mean. Mimi nilikuwa naambia these people are so mean.
They don't give.
Lakini yeye anakuja ananiambia hapana.
Nilikuwa nasema watu hawana pesa.
Alafu ananikumbusha, you know you are a man of God. You carry power.
Anakumbusha wewe unajua wewe ni mtumishi wa Mungu, unabeba neema.
When you keep on saying hao watu ni wagumu,
When you continue to say these people are mean, maneno yako yana nguvu, they will remain
your words are powerful, wata remain wagumu. Let me tell you, nikasema hata kama huyu nimemdisciple,
Acha nikwambie, even if I've discipled this one,
anarudisha mkono.
he returns his hand, he gives something back.
Ananikumbusha vitu nilimfunza za faith.
He reminds the things I taught him about faith.
Nikaamuka mbio.
And I arise very quickly.
Nikaanza kusema hawa watu ni wazuri.
I start saying, these people are good.
Hata mawe hutoa maji.
Even stones can produce water.
Hawa watu watagive.
These people will give.
And later they started changing.
Baadaye vitu inabadilika.
So God will call you and then he will attract people to you.
Sasa Mungu atakuita, kisha atawaleta watu kwako.
There are people God has attracted to Bishop Mike.
Kuna watu ambaye Mungu amewavuta kwa Askofu Mike.
Kuna wamama naonanga kwa online hapa wanaomba, wana preach fire, mavijana hapa, wasichana.
There are women I see online, they preach, they pray, men and women.
Now I came to speak to you.
Nimekuja nikunenee.
Kama mko hapa semeni haleluya kubwa.
If you are here, shout a big hallelujah.
Wale naonanga hapa.
The people that I see here,
Hebu inueni mkono.
can you lift up your hand?
Mimi na wasoro wengi kwa nini? Kwa mtandao. Kwa hivyo mkichezea Bishop Mike.
I follow you on the internet.
Amen. You are the mighty man of Bishop.
Amen. Ninyi ni watu wakuu wa askofu.
This man of David, they were tired with the leadership of Saul.
Huyu mtu wa Daudi walikuwa wamechoka na uongozi wa Sauli.
Hawangepata chance huko.
They could not get a chance there.
So the issue was,
Shida ilikuwa
if David makes it, they will make it in life.
kama Daudi alifaulu, hata wao watafaulu maishani.
Listen to me, believers who are here.
Nisikilize viongozi mlioko hapa.
When your man of God makes it,
Mtumishi wa Mungu wako akifaulu, utafaulu pia.
you will make it.
Hallelujah.
You will make it.
Utafaulu.
You don't know the power of a church and ministry.
Unajua nguvu ya huduma na kanisa.
A church can blossom and do bigger things in a region
Kanisa inaweza kunawiri na kufanya mambo makubwa katika maeneo na ikatengeneze nafasi.
and create opportunities. Your kids will be employed in those opportunities.
Watoto wenu wataandikwa kazi katika hizo nafasi.
Wacha niwaambie, hii ministry ikiblossom sana,
Let me tell you, when this ministry blossoms, it has a buses.
ikuwe na mabasi. Si bishop ataendesha hizo mabasi.
It is not bishop who will drive those buses.
Driver atatoka ndani yenyu
Drivers will come out of you and he will be paid.
na alipwe. Hallelujah.
Hallelujah.
Bishop ainuke akuwe force.
When bishop will be lifted and become a source,
Akiingia area fulani watu wanamwagika.
when he enters a certain area, people come in numbers.
And then you are taken there to be a pastor.
Kisha uchukuliwe pale kwa mchungaji.
Uta harvest because of his greatness.
You will harvest because of his greatness.
So this mighty man of David, they defended David.
Sasa mtu huu mkuu wa Daudi walisimama na Daudi, walipeana Maisha yao.
They gave out their lives. Mpaka kuna mmoja, the Bible says, wakati Daudi alikuwa na kiu na mahali maji yalikuwa palikuwa pamezingirwa na maadui.
There is one of them, the Bible says, when David was thirsty and where there was water, the place was surrounded by the enemies.
The guy risked his life,
Yule akahatarisha maisha yake.
karibu auawe, ili their soon coming king asife na kiu.
He was about to be killed so that the upcoming king should not die of thirsty.
Listen to me, church.
Nisikilize kanisa.
A great pastor will not drop from heaven.
Mchungaji mkuu hata toka mbinguni.
A great man of God will not come as an angel.
Mtumishi mkuu wa Mungu hata kuja kama malaika.
You make a great man of God.
Ninyi mnamfanya mtumishi mkuu wa Mungu.
I believe in some quarters, because I always get reports that people know me.
Ninaamini katika maeneo fulani, maana mimi hupata ripoti ya kwamba watu wananijua.
Pastor Ernest tells me, nilikuwa napita Dandora. Watu wanakujua, wanauliza ule mtumishi wako ako wapi?
Mchungaji Ernest, Pastor Ernest always tell me I was passing in Dandora, people knows you.
But can I tell you something? The truth.
Hebu niwaambie jambo.
The reason it's like that
Sababu ni iwe hivyo, people are surrounding me that has helped me.
ni watu wamenizunguka ambao wamenisaidia. Kina Steve, kina Pastor Ernest, kina wife, and many others.
Steve's, people like Pastor Ernest, people like my wife here, and many other people, because they are surrounding me.
Juu wamenizunguka. It's not a one-man thing. It's not a one-man thing.
Sasa maana nafanya vitu kabla mtu mmoja afikirie,
Wana push agenda huku na kule.
they are pushing agendas here and there.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
The mighty men of David.
Watu wakuu wa Daudi,
Some are called to be apostles, pastors, evangelists, teachers, and prophets.
wengine wameitwa kuwa watume, wachungaji, waalimu na manabii, lakini sio wote.
But not all. Just because hauna neema ya kuanza church,
Because you don't have the grace to start a church, it doesn't mean that you just sit.
haimaanishi ukae tu. Join the person God has given grace.
Unganika na mtu amepewa neema na ukawaamini.
And then believe in them. Hata kama hawajui kizungu kama wewe.
Even though they don't understand English like you, even if they don't know good Swahili, even if they don't know how to dress,
Hata kama hawajui Kiswahili kama nzuri. Hata kama hawajui kuvaa. Mimi navaa poa juu nimeencouragewa.
I dress well because I am encouraged.
Steve Matimes came and tell me, hey, unaona ukianza kuvaa hivi, utakaa poa sana.
Steve and my wife sometimes comes and tell me, if you start putting on like this, you will look very good.
You make your own man of God.
Unatengeneza watumishi wa Mungu wako.
Hallelujah.
Hallelujah.
If you make your own man of God,
Ukitengeneza watumishi wako wa Mungu, utashiriki utukufu, utashiriki baraka.
you partake the glory. You partake the blessing. I just came in a simple way.
Nimekuja kwa njia rahisi sana, kama alivyonisia Askofu Mike niongee.
As Bishop Mike requested me to speak, I just came to speak to the church with humility.
Nimekuja niongee na kanisa na unyenyekevu sana.
Make your own man of God.
Tengeneza watumishi wako wa Mungu.
Thank God for other great men of God.
Shukuru Mungu kwa sababu ya watumishi wengine wakuu.
Pastor Chris of Nigeria, Pastor Benin.
Mchungaji Chris ule Nigeria, yule Benin kutoka
Kenya tuko, mimi nita mention tu Kenya tuko na nani? Pastor Ezekiel. Hata nita mention Prophet War.
Mchungaji Ezekiel.
Mimi naonanga tu wote ni wa Mungu. Bwana asifiwe. And I'm very serious, by the way.
Amen.
Nita mention wote.
I will mention all of them.
Pastor Benin, whoever they are. They are great because there were people who believed in them.
Ni wakuu kwa sababu kuna watu ambao waliwaamini.
They supported them financially.
Walisimama nao kifedha,
They supported them with their prayers.
walisimama nao kwa maombi, wakaamini maono yao,
They believed in their vision. And they were always present in their meetings.
na kila mara wakapatikana kwa mikutano yao.
Let me tell you, having pastored a church for over 15 years,
Acha nikwambie, kukuwa nimechunga kanisa kwa zaidi ya miaka 15, ukiniuliza
if you ask me, kitu ile ningetamani sana sana about kanisa,
the thing that I could desire so much about the church, not to be brought to good,
si kuletewa offerings mingi, ni kuona watu wakikuja church kila time.
to see people coming to church every time.
Hiyo ndio desire ya man of God.
That is the desire of men of God.
One day, a member of a ministry
Siku moja mshirika wa huduma alinipatia shamba hapa Nairobi
gave me a land here in Nairobi worth over 5 million,
ya takwimu milioni 5.
and then called me out for lunch.
Kisha akanipigia simu kwa sababu ya chakula cha mchana.
She told me, you've been a wonderful pastor.
Akaniambia umekuwa mchungaji mzuri sana.
This is a title deed.
Hii ni cheti miliki ya shamba.
I want to bless you this land.
Nataka nikubariki na shamba hii.
And then I looked at her.
Kisha nikamwangalia, nikasema asante sana.
I said, thank you so much. But can I tell you something?
Lakini nikwambie kitu, umenipatia shamba hii, lakini tafadhali
You've given me this land. But please, I want to enjoy it.
nataka niifurahie,
And I'll only enjoy it every time I see you in the ministry.
na nitaifurahia tu kila mara nitakapokuona katika huduma.
I was like, your presence value is so important than even the land you're giving me.
Nilikuwa namaanisha ya kwamba uwepo wako una thamani sana zaidi ya shamba unayonipatia.
And that's the joy of a pastor.
Sikiliza kama mchungaji,
You make your own pastor.
unatengeneza wachungaji wako mwenyewe.
Why are we here? And I believe the reason why these wonderful men of God are here.
Kwa nini tuko hapa? Na naamini sababu ya watumishi hawa wako hapa, wanaamini Askofu Mike.
We believe in Bishop Mike. We are helping to make our own.
Tunamsaidia kutengeneza wetu wenyewe.
We make our own.
Tunatengeneza wetu wenyewe.
When we were in a crusade in Kathonzweni,
Tulipokuwa katika mkutano wa hadhara pale Kathonzweni, na nguvu za Mungu ilikuwa inatembea katika siku za mwisho, na
and the power of God was moving in the last day, and we saw a cripple walk. We saw a blind man at 86 years old opening his eyes.
tukaona kiwete anatembea, kipofu wa miaka 60 anafungua macho na watu wanaokoka.
And people came getting born again. And Bishop Mike
Askofu Mike
brought together all the pastors who were hosting us.
akawaleta wachungaji wote ambao walikuwa wamepanga mkutano huo, na wakaanza kulia.
And he began to cry. He said, tumeona kina Pastor Bonnke,
Akasema, we have seen Pastor Bonnke ambaye ni mzuri, lakini sasa tu kwa nini
which is good. But why can't we rise up? And then he pointed at me. He said, this young man is our own.
akampoint, akasema huyu ni wetu.
Tukimpea tu support na hii mzigo ya evangelism,
If we can just support him and this burden of evangelism,
watu wataanza kuokoka wengi na machachi zetu zitakuwa na overflow.
people will begin to get saved and our churches will begin to have overflows.
The Bonnke who brought overflow in Nigeria,
Yule Bonnke aliyeleta mafuriko kule
they are people who made him a great man.
ni watu alimfanya mtu mkuu.
And these are the things that has really made me love Bishop so much.
Na hivi ndivyo vitu ambavyo vimenifanya nipende askofu sana.
Sasa wewe mtu anakusupport utamchukia aje? Ai.
Now you, a person who is supporting you, how are you going to hate that person?
Wewe bibi, bwana analeta kanyama, analipa rent.
You woman, your husband brings meat and he pays the house rent, and you still having attitude.
Na bado uko na attitude. Wina ya kuloka.
Yakuloka ni we. Aliyekuroga ni nani?
Ai, huyu hata anafaa akiingia unamwambia igwe. Wewe hujui vile Nairobi ni ngumu.
He suppose when he comes in, you just bow, you say Igwe.
Hujui amepita milango ngapi yuko za kina mama Mwende na mama Njoro na mama Wafula.
You don't know how many houses he has passed. Mama Njoroge, Mama Wafula, Mama Otieno.
Wewe uko tu hapo, mbona umechelewa leo?
You are asking him, why are you coming late today?
Focus na vitu za maana.
Angazia important things.
Wewe kwanza ndio uko na nguvu kushinda mama Njoro.
It is you who is stronger than Mama Njoro.
Ameleta kwako.
He has brought to you.
Ayo mama hawezi sema amen.
Women are quiet here.
Build your own.
Jenga wako.
Si unamwambia haka kabwana.
You say,
Mwangalie vile, si ukae hata kama baba nani. Hey, mwambie wewe nikikuona ni mheshimiwa.
this man, tell him when I see you, I see honorable.
Hii dunia Mungu alitupea akili.
This world, God gave us wisdom.
Unamwambia wewe kwanza ndio unatosha baba. Hata kama unamchocha wewe mwambie.
You tell him you are the end of my thinking. Even if it is not true, just tell him, tengeneza wako.
Make your own man. Make your own woman.
Tengeneza mwanamke wako.
Si bana wewe mwanamke unakaanga aje?
Wacha kumuongeshanisha.
Unakaa tu hivi hivi.
You look just like
Unatembea tu hivi fua fua fua. Sumbaye kiatu atatembea vile unataka.
you are walking aimlessly.
Labda anatembea fua fua juu kiatu imebondeka side moja inaenda hivi kama kiwete.
Maybe he's walking like that because of the nature of the shoe.
Sasa najua watu wanafuata injili.
I know now people are following them.
Ndio maana lazima niongeze mambo mingi.
That's why I must add a lot of things.
Make your own.
Tengeneza wako.
Believe in your own children.
Amini watoto wako mwenyewe.
Wacha kugonga watoto kila saa ukiwaambia si mkue kama mtoto wa nani alipata mtoto wa nani alipita mtihani.
Stop beating children and telling them be like a certain child who got.
In fact, never compare, tell your kids you're comparing them to another one.
Usiwahi linganisha watoto wako na wengine.
They are unique in their own way.
Wao ni wa kipekee kwa njia yao wenyewe.
And the church say a big amen.
Na kanisa iseme amina kubwa.
So as I finish, the mighty men of David were called Because their leader was mighty.
Sasa napomalizia, watu mkuu wa Daudi Waliitwa wakuu kwa sababu kiongozi wao alikuwa mkuu.
When you make your pastor great,
Ukifanya mchungaji wako mkuu, unafanyika mshirika mkuu,
you become a great member. You become a great follower.
unafanyika mfuasi mkuu, unafanyika mwana na binti mkuu.
You become a great son and daughter. You sons and daughters of Bishop Mike,
Ninyi mabinti na wana wa Askofu Mike, tafadhali nawaomba.
please I request you. Sasa leo tumekuja kutangaza mwanzo mpya.
Today we have come to declare a new beginning.
Hii ministry haitakuwa vile ilikuwa.
This ministry will not remain the same way it was.
Imechomoka.
It has taken another seat.
Siku za kubembeleza kuja church lazima tuache.
People, times of persuading people has come to an end.
Siku za baba kuuliza, uko wapi bwana?
The times of asking, where are you?
Saa ya maombi imefika.
The time for prayers has come.
Lazima ziishe.
These times must come to an end.
You cannot do the same same thing and expect a difference.
Hamwezi fanya vitu vile vile na mtarajie badiliko.
Lazima tuinue standard.
You must raise a standard.
Unaona sasa nyinyi ndio mtafanya members wakae.
You see now, you people, you are the people who will make members to sit here.
I'm telling you the truth.
Nawaambia ukweli.
Wakipata mmevaa poa, nyinyi ndio mtaonesha vile watatreat bishop wenu.
When they see we are putting on well, you are the ones who will show them the way they will treat your bishop.
And let me give you a secret.
Acha niwapatie siri.
Hata watu wamesoma na wako na madoo mingi, wakiona mtumishi anaheshimiwa, wanamheshimingi, na wakikuja hapo hawatatoa 5 bob.
Even the learned people with a lot of money, when they see a man of God is respected, they respect him. And when they come here, they will not give 5 shillings.
Maana kwa mentality yao wamechukua huyu ameheshimiwa.
Because in their mentality, they see that he is respected.
One day a man wanted to buy for me a car.
Siku moja mtu alitaka kuninunulia gari.
I had prayed for a policeman. I prophesied to him and he rose up.
Niliombea polisi akainuka.
And then I told him, talk to Steve.
Nikamwambia ongea na Steve.
And then akaambia Steve, nataka kubaia mtumishi ka second hand kingine nimeona mahali.
And then he told Steve, I want to buy the man of God a certain second-hand car I've seen.
Usicheze na Steve Mwangi.
Don't joke with Steve.
Thank God huyo polisi alikuwa msapere.
Ashukuriwe Mungu that police was a Kikuyu man.
Huyu Steve alimkorogea kisapere.
This Steve korogad Kisapere, and he told that man of God,
Akamwambia modo wa Ngai, you cannot give God a lame offering.
you can hawezi kupatia Mungu sadaka kiwete. Hey.
Mimi labda ningemwambia angesema pastor ameniitisha pesa.
If I could have told him myself, he could have said, Pastor has asked money from me.
After Steve alimuongelesha, alibai gari mpya.
Baada ya kuongeleshwa na Steve, he bought a new car. Hallelujah.
Nyinyi ongeleeni pastor wenyu.
Talk on behalf of your pastor.
Come on.
Jamani.
Ongeleleni pastor wenyu
Talk on behalf of your pastor.
vizuri.
Talk well about him.
Kwa nyumba kuna kuanga na shida za nyumba.
There are many problems in the house.
Usipeleke nje.
Don't take the problems outside.
Ati kwa church yetu kuna jamaa aliiba bibi ya mtu.
That are in our church. There is a person who stole another person's wife.
Na imagine pastor amenyamaza tu.
And the bishop is quiet.
Ambia neighbor wako home affairs ni home affairs.
Tell your neighbor, mambo ya nyumbani ni ya nyumbani ya Luciola.
Sasa unapelekea mtu hata hajaokoka na alikuwa anafikiria kujoin.
Why are you taking to people who are not born again? And he was thinking of joining the church.
Let me tell you, kanisa haizuiliwi juu ya mapepo.
Let me tell you, the church cannot be stopped because of demons.
Ni vile tuna respond na vile tunachukua church yetu.
It is because of how we respond.
Wewe ndio ambassador mami.
You are the ambassador, mama.
Unaambia watu, nilikuwa na shida hapa, pastor aliniombea nikapona, atakufuata church.
You tell people, I was having a problem and pastor prayed for me and I followed the church.
Nilikuwa nimevunjika moyo vile Bwana alienda, lakini mafunzo ya pastor imenisimamisha, atakufuata.
I was discouraged when my husband left, but the teachings of the pastor has made me stand.
The mighty men of David, they spoke well of David.
Mtu mkuu wa Daudi. Waliongea mema ya Daudi.
They fought battles for David.
Walipiga vita vya Daudi.
They covered David.
Walifunika Daudi.
One day, son wa David Absalom
Siku moja, one David's son Absalom, he was lied to take up the wale watu wakuu.
akadanganywa kumnyang'anya ufalme. The mighty men walienda wakapigana, wakasema hii haiendi.
They went and fight and they said, this is impossible.
Unadhania ati kanisa itasimama niendelee juu ya pastor pekee? No.
You think that the church will stand and go on because of pastor alone?
Ni juu yako.
No. It is because of you too.
Ukitoa sadaka yako, tithe yako, unainua kanisa.
When you give your offering, your tithe, you are lifting the church.
Ukiwa mchoyo, unaua kanisa.
When you are stingy, you are killing the church.
No, amen.
Hakuna amen hapo.
Bishop, nimepreach poa leo.
Nimehubiri vizuri. Have I preached well, Bishop?
Hallelujah.
Hallelujah.
And I'm very serious.
Na ninamaanisha.
Amen. Mimi napenda wachungaji sana.
Amen. I love Pastor so much, Bishop Adala.
Maana wachungaji, mimi hata akuje hata wakiremba nasemanga tu karibu baba. Sasa hii maneno unajua Mimi najiambianga sitajipea stress mingi ya kukua prefect.
I welcome all.
Tutaflow tu.
I don't become a prefect for other people.
Tusukume injili. Hii mambo mingi inatuzuia kupenya.
All these other things denies us to penetrate.
Sasa mimi nasikizanga mapasta tukiongea, ndio hizi vitu zingine nahubiri sana correct.
I listen to other pastors when we...
Pastors ni wazuri by the way sana.
Pastors are very good, so much.
Sana.
So much.
Sana.
So much.
Nimesema tu sana.
I have said so much.
Unaona pastors, our men of God, our women of God ni wazuri sana.
Watumishi wa Mungu. Watu wa Mungu. They are very good.
Wanatuombea, wanahubiri, wanatucancel, wanatuvumilia.
They pray for us. They preach. They counsel us. They endure us.
Let's build a mighty man of God.
Wacha tujenge mtumishi mkuu wa Mungu.
This is the only word I came to give you today.
Hili ndilo neno la pekee nimekuja nikupatie.
Disciples of Bishop Mike,
Wafuasi wa Askofu Mike, mko na mtumishi wa Mungu mkuu sana.
you have a great man of God. Leo mkifanya ordination
When today you are going to be ordained, it is because he has seen something inside of you.
ni kwa sababu wameona kitu ndani yenu. Sasa what will be your role?
Yako itakuwa ni gani?
Kuendelesha injili.
Take the gospel on.
Na injili inaendeleshwaje?
And how can you take the gospel on?
Inaendeleshwaje?
This is how it is done.
Hallelujah.
Hallelujah.
By the same man God has given you,
Kwa huyo huyo mtu ambaye Mungu amewapatia, hold hands together with him.
kushikana na yeye. Let me tell you, the church will rise up,
Acha niwaambie, kanisa itainuka,
branch zitafunguliwa, kila mtu atafurahia.
branches will be opened, everyone will be happy.
When David became the king,
Daudi alipofanyika mfalme, hao watu wakuu, one of them became a chief,
our mighty man, mmoja akachaguliwa jeshi mkuu, the other one became a minister for health, the other one became minister for finance.
another one became a minister for health, mwingine akafanyika waziri wa fedha.
And that's what happens when a ministry blossoms.
Na hiyo inafanyika wakati huduma unanawiri.
But lazima tuijenge.
But we must build it.
We have to build our men.
Lazima tujenge watu wetu.
David did not fall from heaven.
Daudi hakutoka mbinguni,
He was built by men and women
alijengwa kwa wake na waume waliyemwamini.
who believed in him. The greatest thing you can give your man of God
Kitu kubwa ambacho unaweza kumpatia mtumishi wako wa Mungu ni kumwamini.
is to believe in him. The greatest miracle he wants,
Muujiza mkuu anaohitaji
wherever he sleeps and wakes up, anajua Havere, Mary, Zipora, Njoki, Mwende, ananiamini.
hapo anapolala na kuamka. He knows Havere, Mary, Zipora, Njoki, Mwende believes in me.
Even the Bible says, believe in the Lord your God.
Hata Biblia inasema amwamini Bwana Mungu wako.
2 Chronicles 20:20.
Mambo ya Walawi 20:20.
And also believe in the prophets, and you shall prosper.
Na pia uamini manabii na utafanikiwa.
Please believe in your man of God.
Tafadhali amini mtumishi wako wa Mungu.
Usikubali anikwe.
Don't accept him to be embarrassed.
Mtetee.
Defend him.
Muongelee vizuri.
Talk good about him.
This is what even brings growth in a church.
Hii ndio inaleta hata kukua kanisani.
Watu wanakujanga juu walisikia ule pastor ni mzuri.
People come because they had a good testimony about the pastor.
Lakini ukipeleka shida za kanisa unazigeuza huko nje, unaua church.
But if you are the one who takes the report of the church outside, wacha nikwambie hili.
And let me even tell you, what you sow, the Bible says, you will reap.
Chochote unachopanda, Biblia inasema utavuna.
You will reap.
Utavuna.
When you sow honor, when you sow faithfulness, when you sow love.
Ukipanda heshima, ukipenda uaminifu na upendo.
Unajua washirika mnadhania ati pastor anatafuta watu wameokoka kushinda malaika.
Members, you think
No.
that pastors are looking for people who are born again, that angels.
Unaweza kuwa wewe hata dhambi inakuogopa, lakini kama unasumbua,
You might like a person that sin fears, but if you are stubborn,
unaleta shida church.
you bring problems in the church.
Afadhali ule mwangi mkora anataka Mungu ni work na yeye.
It is better that Jeff, who is a con man, but he wants God.
I'm telling you the reality.
Nawaambia ukweli.
Na ndio Yesu aliweka Peter anaweza ua mtu hapa juu. Peter, Yesu akisema left, left, right, right.
And that's why Jesus said Simon Peter, he could kill a person because when Jesus says left, he goes left. When he says right, he goes right.
And Jesus took him despite of his weakness.
Sasa Yesu akamchukua hata pasipo kujali udhaifu wake.
Pastors hawatafuti watu perfect.
Men of God, they are not looking for perfect people.
Wanatafuta watu loyal,
They are looking for loyal people.
watu faithful.
People who are faithful, watu walioaminifu.
And then watawafanya wakuwe perfect baadaye.
Then they will make them perfect later. Hallelujah.
Ask your neighbor, neighbor,
Uliza jirani yako, jirani,
are you building a mighty man of God somewhere?
je, unajenga mtumishi mkuu wa Mungu mahali?
Leo najua watu wamebarikiwa, tuseme ukweli tu.
Today I know people are blessed. Let's say the truth.
Na watu wakienda church, wale si wa hii church wataenda wakuwe different. Si tumeagree?
Even when they go, if you are not even from this church, you will be a different person.
Kutubu ni nini?
What is repentance?
Kutubu nini? Kama ulikuwa unadharau pastor unabadilika, unaanza kumwambia pastor, nimekudharau, hata ongea kama nimekudharau huko miaka mingi papa, lakini leo nimekuja kupatirika. Si kila saa aseme Yesu, oh mwami, oh mwami, ereswe. Ai. Mungu awabariki sana.
May God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
May God bless you so much.
Mungu awatende mema.
May God do good to you.
Mungu awaponye magonjwa.
May God heal you your sicknesses.
Mungu awafungulie milango za kazi.
May God open your work doors.
Ukienda kesho by Wednesday upate kazi.
When you go tomorrow by Wednesday, may you get your job.
Watoto wako wasome.
May your children go to school.
Mungu akupe vitu au kufanyia kazi.
May God give you the things you did not work for.
Mungu akupe promotion.
May God promote you.
Mungu ainue nyumba ya baba yako.
May God lift the house of your father.
Kwa nyumba yako Mungu ainue watoto wako.
In your house, may God lift your children.
Neema na amani iongezeke juu yako.
May grace and peace abound in your house.
Uwe na kibali na watu.
May you have favor with people.
Mungu akuandalie meza mbele ya adui zako.
May he prepare a table before your enemies.
Hallelujah. Huu mwaka ndoto zako zitimie.
Hallelujah. May God make your dreams come true.
Uendeshe gari siku moja.
May you drive a car one day.
Ujenge kwako siku moja.
May you build your own house today one day.
Uende ng'ambo siku moja.
May you go to abroad one day.
Watoto wako waende university.
May your children go to university.
Tunatangaza in the name of Jesus.
We declare in the name of Jesus.
Mambo yako yafaulu.
May your things succeed.
Mambo yako yanawiri.
May your things flourish.
Uwe kama mti uliopandwa kando ya mto, uzae matunda.
Be like a tree that is planted beside that may give out of fruits.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Watu wakutumie SMS za promotion, za contract, za biashara, za supply.
May people send SMS of promotion. In business. I am supply.
M-Pesa ikutembelee, ubarikiwe, ufanikiwe, uone mema ya Bwana kwa nchi ya walio hai.
May M-Pesa visit you. You May you prosper. You see the good of the Lord in the land of the living.
Somebody shout hallelujah.
Hallelujah. Glory to God.
I pray. I thought I was praying. Thank you, Baba. Hallelujah.
Hallelujah.
Oh my God, I feel an anointing here.
Nahisi upako hapa.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Please lift your hands if you can.
Hey, inua mkono wako kama unaweza.
Father, we give you praise.
Baba, tunakupa utukufu.
A woman in this place, you have a something on the left side of your stomach.
Kuna mwanamke mahala hapa. Uko na kitu kama uvimbe katika sehemu yako.
Kwa Kiluhya inaitwa lihima.
Aha, lihima.
God is healing you now.
Mungu anakuponya sasa.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Somebody in this meeting on this side, on your right ear,
Kuna mtu kwa mkutano huu pande hii, katika sikio lako la kulia, you are not hearing well.
alisikii vizuri. Unasikia makelele ndani.
You hear noise inside.
Put your finger on that ear.
Weka kidole katika sikio hilo.
I want to pray with you.
Nataka niombe na wewe.
There's somebody here, when you are swallowing, you feel like something is choking you.
Kuna mtu ako hapa, unapomeza unasikia kana kwamba kuna kitu kinakunyonga.
It's like something is growing in your throat.
Unasikia kama kitu kinakuwa katika koo yako.
God is healing you now.
Mungu anakuponya sasa.
Somebody here, a woman, you have a child over 10 years, around 14, 15.
Mtu hapa, mwanamke, uko na mtoto miaka 10, 14, 15, na umetamani kupata mtoto wa pili bila kujali.
And you've been desiring to have a second child. In vain. I'm here to prophesy.
Niko hapa nitabiri.
Next year by this time, you shall have a baby boy.
Mwaka ujao wakati kama huu utapata kijana kwa jina la Bwana majeshi.
In the name of Jesus. Lift your hands above your head.
Inua mikono yako zaidi ya kichwa chako.
Come on, lift up your voice.
Inua sauti.
Call on the name of Jesus.
Litie jina la Bwana.
Come on, to lift up your voice.
Inua sauti yako.
Call on the name of Jesus.
Litie jina la Yesu.
The name of the Lord is a strong tower.
Jina la Bwana ni ngome imara.
The righteous run to it and they are saved.
Wenye haki wanalikimbilia na wanakuwa salama.
They that call upon his name shall be saved.
Wanaolitia jina lake wataokolewa.
Come on, somebody call on the name of Jesus.
Liite jina la Bwana.
Jesus. Come on, just shout Jesus.
Yesu. Sema Yesu.
Jesus.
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 Yesu.
Bartimaeus called on Jesus and his eyes were open.
Bartimayo alimwitia Yesu, macho yake kafunguliwa.
My God.
Mungu wangu.
Lady sitting there,
Binti wewe umeketi pale.
That lady.
Wewe binti hapo.
There's another powerful. Yeah, that one.
Huyo binti.
I want to speak to you. Come.
Nataka ninene na wewe, njoo.
Come quickly, please.
Njoo upesi.
Please lift your hands.
Inua mikono yenu tafadhali.
Expect from God.
Tarajia kutoka kwa Mungu.
Only 2 minutes.
Dakika 2 peke yake.
We serve a mighty God.
Tunamtumikia Mungu aliye mkuu.
Mungu amesema nikuambie kwa yale ambayo umekuwa ukikumbana nayo.
God has told me to tell you, for the things that you have been encountering, leo ni mwisho
Today marks the end and the beginning of a new chapter.
na mwanzo wa ukurasa mpya.
And the Lord says right now, don't dwell on the past.
Na Bwana anasema sasa, usikae katika ya kale, wacha iende.
Let go. There are people who hurt you so bad.
Kuna watu walikukwaza sana,
It even gave you like ulcers.
ikakupatia vidonda vya tumbo.
She's crying. She knows what I'm talking about.
Analia, anajua anachosema.
The Lord says, forgive.
Bwana anasema samehe, wacha iende.
Let go. Those whom you've been saying watalipa.
The people are saying you will pay.
God says, Jesus paid the debt for you.
Mungu anasema Yesu alikulipia deni, wasamehe,
Forgive them, because there's a door God wants to open in your life.
maana kuna mlango Bwana anataka afungue.
In the name of Jesus, I declare change has come.
Kwa jina la Yesu natangaza badiliko imekuja.
Change has come.
Badiliko imekuja.
Not by might, not by power, but by the Holy Ghost.
Sio kwa nguvu, sio kwa power, lakini kwa Roho Mtakatifu.
Go and see the glory of God.
Enda uone utukufu wa Mungu.
In the name of Jesus, lift up your hands, everybody.
Kwa jina la Yesu, kila mmoja inua mikono yako juu.
Lift up your hands. Sema Yesu,
Say Jesus,
Yesu, mwana wa Daudi, nirehemu.
Jesus, the Son of David, have mercy on me.
Yesu, mwana wa Daudi, niondolee magonjwa.
Jesus, the Son of David, remove sicknesses on me.
Yesu, mwana wa Daudi, nisamehe dhambi zangu.
Jesus, Son of David, forgive my sins.
Yesu, mwana wa Daudi, nifungulie milango.
Jesus, Son of David, open my doors.
Yesu, mwana wa Daudi, nijaze na Roho, nipake mafuta, nipe neema, nipe kibali.
Jesus, Son of David, fill me with your spirit. Anoint me. Give me grace. Give me favor.
Inua tu mikono yako, Mungu anatenda.
Lift up your hand, lift up your hand, somebody.
Inua mikono na sauti yako, Mungu anatenda. Kwa imani pokea.
Lift up your hands with your voice. Jesus is doing.
By faith pokea.
Kwa imani pokea.
Pokea neema.
Receive by faith.
Neema iko juu yako.
Grace is upon you.
Pokea kibali.
Receive favor.
Pokea uponyaji wa shida ya masikio.
Receive healing. Ear problem.
Ninayaamuru yafunguke.
I command them to open.
Receive your miracle.
Pokea muujiza wako.
Wa shida ya mgongo, nanena uponyaji.
Back pains. I speak healing.
Wa shida ya tumbo, I declare healing.
Stomach problem. Natangaza uponyaji.
Shida ya kifua, I declare healing.
Chest problem. Natangaza uponyaji.
Now, now, now.
Sasa. Sasa.
Your healing is now.
Sasa. Uponyaji wako ni sasa.
Your miracle is now.
Muujiza wako ni sasa.
My God, there's so much anointing here.
Mungu wangu. Upako mkuu mahala hapa.
Father, we give you praise.
Baba, tunakupa sifa.
Oh, we give you glory.
Tunakupa utukufu Baba.
Baba, tunatangazia milango ya fedha kufunguka.
We are announcing the financial doors to open.
Milango ya kwenda ng'ambo kufunguka.
Our doors to fly outside the nation to open.
Milango ya biashara kufunguka.
Businesses door to open now.
Milango ya kazi kufunguka.
Our work opportunities to open right now.
Milango ya ndoa inafunguka.
Marriage doors to open right now.
Milango kwa huduma inafunguka.
Our marriage ministry doors are opening now.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Ya kale yamekwisha.
The former things are passed on.
The new has come.
Mambo mapya yameingia.
Bwana ameondoa aibu iliyokuwepo.
The Lord has removed your shame now.
Mungu akamwambia Joshua, I will roll away the reproach.
God told Joshua, nitaondoa ghadhabu.
Aibu iliyokuja kwa nyumba yako imeondolewa.
The reproach in your house has been rolled away.
Kung'ang'ana imeondolewa.
The curse has been removed away.
Neema imeachiliwa.
The grace has been released.
Enda unawiri.
Go and flourish.
Enda uinuke.
Go and be lifted.
Enda ufaulu.
Go and prosper.
Enda umpende Yesu.
Go and see Jesus.
Enda uwe na afya njema.
Go and have good health.
The grace is upon your life.
Neema iko juu ya maisha yako.
The grace is upon your life.
Neema iko juu ya maisha yako.
The grace is upon your life.
Neema iko juu ya maisha yako.
Sir, with the right tie. Is it right?
Bwana uliyevalia tai nyekundu.
Red tie. Ni red ile.
Yeah.
Are you listening to me?
Je, unanisikiliza?
I'm speaking to you, please.
Nazungumza nawe, unanisikiliza?
The Lord says, a new chapter.
Bwana anasema Ukurasa mpya.
In the coming 3 months, I see you rise up like you're climbing.
Miezi 3 ijayo,
I saw you like you're climbing stairs.
ninaona ukipanda daraja.
I saw 1, 2, 3, 3 steps.
Naona daraja ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Hallelujah.
Hallelujah.
My God is wiping tears.
Bwana anapanguza machozi yako.
The shame you've gone through
Aibu umepitia
comes to an end.
inafika mwisho.
The rejection,
Kule kukataliwa,
the mockery
aibu ambayo umewekwa
comes to an end.
inafikia mwisho.
God
Mungu
is doing a new thing.
anafanya jambo jipya.
There's something major you are involving yourself in.
Kuna kitu ambacho ulikuwa unajishughulisha nayo,
And then you expected it to rise up and give you a breakthrough.
ukatarajia ikapate kunawiri na ikupatie upenyo, kisha ikaanguka tu hivyo, haikufanyika vile ulitaka.
And then it backfired. It didn't work the way you wanted. The Lord says, I will restore unto you that which you lost.
Bwana anasema nitakurejeshea hicho ulichopoteza.
The Lord says, the old is gone.
Bwana anasema ya kale yamepita,
A new chapter is opening now.
ukurasa mpya unafunguka sasa.
Naona neema imeachiliwa juu yako, my God.
I see grace has been released upon you.
Ndio hiyo neema.
Receive grace.
Neema. No more shame.
Grace. Hakuna aibu tena.
Reproach is over. Receive grace.
Imekwisha. Pokea neema. You are lifted.
Unainuka. Restoration.
Ufufuo kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Glory to God.
Mungu anakupanguza machozi.
God is wiping your tears.
Mama na mtoto asiyetembea.
There is a woman with a child who cannot walk.
You're worried, aongei atembei.
The child is not talking, is not walking.
Go home.
Enda nyumbani.
Take the child.
Chukua mtoto.
Mvute mbele 3 steps.
Pull him ahead 3 steps.
Ukisema in the name of Jesus walk, in the name of Jesus walk, in the name of Jesus walk, and then umwachilie, anaenda kutembea.
Kisha utangaze kwa jina la Yesu tembea mara tatu, then release the child, he will walk.
Nikihubiri Meru kukawa na msichana 14 years hajawahi tembea.
Itakuwa jambo mbaya sana kukaa.
In Meru. And the mother did what I'm telling you, and the girl started walking till today.
Aha. Ilikuwa Meru, kuna mama ambaye alikuwa na mtoto wa miaka 14 hajawahi kutembea, nikasema tu vile nimesema hivi, na akaheshimu, na akaenda akafanya na ikafanyika.
Nikihubiri Shamakhokho, mwenda wazimu 8 years, laid hands on him, and Jesus healed him instantly.
When I am preaching in Shamakhokho, a mad person in 8 years, nikamwekelea mikono na Yesu akamponya.
Kesho yake akaja amebadilika.
Hapo hapo tomorrow came, change the person.
Ikanifungulia milango Kaimosi, walimu, nikawa mimi ndio unahubiria walimu huko.
It opened my doors in Kaimosi. I was preaching to teachers there.
In Meru, a mad woman was healed.
Kule Meru. Mtu wa wazimu mwanamke akaponywa.
Milango ikanifungukia, mama wa Methodist akanipa 350 ya crusade, mwingine ananifanyia crusade 3 kwa mwaka, analipa kila kitu. God is able.
Doors opened. There is a woman who gave me 350,000 because of the meeting, and others kept on doing things to support the meetings.
A Luo lady
Binti wa Kiluo akakuja kwa mkutano wetu.
came to our meeting. She was a saloonist.
Alikuwa ana msusi.
She told me, mi nataka tu kwenda America.
Akaniambia, I just want to go to America.
Na feel tu nikienda nitafanikiwa.
I feel when I go to America, I will be successful.
Lakini visa ni ngumu kupata.
But there is a problem with visa.
I told her, I want to pray for you for 1 month.
Nikamwambia nataka nikuombea, nataka nikuombee.
Every Monday nipigie 8. She kept on, kept on, kept on.
Kila Monday, call me at 8.
When she went for the visa, hii wakati last year saa ile Trump amekataa.
Aliendelea kunipigia, akaenda kwa ajili ya visa. Aha. Mwaka ujao, when Trump had resisted, she called me crying.
Guess what? Alinipigia simu akilia. Alipewa visa ya 5 years.
She was given a visa for 5 good years.
Sasa anafanya caregiving.
Right now, he's doing a caregiving work there.
A lady came when we were starting church in 2010 from Nakuru.
Binti akaja akiwa anaanza kanisa, miaka 48.
48 years. I told her, God is saying you're going to get married and you will go overseas.
Nikamwambia Mungu anasema utakwenda kuolewa na utaenda ughaibuni.
As we speak right now, ako US ni citizen.
Tunaponena sasa, he is in US, he's a citizen.
Tuko na conference. Ni mention conference yetu baba na ruhusa yako.
Can I mention our conference with your permission?
Tuko na conference October tarehe 15, 17, 18. Bishop Adala anajua hizo conference.
We have,
Last year it was very successful through the help of others and Bishop Adala. Ilikuwa All Saints. Saizi tumebook Nairobi Cinema.
amen.
Tuko Kuna mgeni anaitwa Reverend John Green from America. He came last year.
We had a guest called Reverend John Green from America.
He came last year.
Alikuja mwaka uliopita.
Na this year anakuja.
And this year is coming back again.
I was told by the PA, alikuwa tu anauliza kila saa, has Brother Fanwel called? Has he called?
Niliambiwa na yule msaidizi wake, he desires to come back again.
Yani anatamani nimlete tena. And then I have a man I want to bring.
Kisha niko na mtu pia nataka nilete.
Yeye sahi ndio senior director wa CITAM.
He is the senior director of CITAM.
Brother Michael Wamachi.
Ndugu Michael Wamachi.
Ni long term friend.
He is a long time friend to me.
There time I prayed for him, I prophesied to him, alikuwa lecturer, vitu zimekataa, bank, akaanza biashara ya 6 million ika backfire. And I told him, Mike, you're going to rise up in this country. So he honors me a lot. I went to see him in the office.
Nilienda kumwona kwa ofisi yake.
Mungu alimpa idea. CITAM ilikuwa na financial crisis.
God gave him an idea. I had a financial crisis.
Akaambia Bishop Oginde, tufanye hivi na hivi.
He told Bishop Oginde, let us do this and this.
Waka raise na hiyo through your channel pesa zikakuwa overflow.
They raised money through a channel and there was an overflow.
So now hii position ilikuwa inahediwa na senior pastors.
So this position was being held with senior pastors.
Wakamapproach.
They approached him.
Maana uko na masters, umesomea consultants.
I said, you have masters in consultants, come and help us.
So you come and help us. We give you a contract. We know you are busy.
Tukupatie kandarasi. Tunajua.
Sasa yeye ndio amesimamia CITAM yote.
So he is the one who is in charge of all CITAM.
Can you imagine ako na ministry yake inaitwa Godly Wisdom na bado anaandikwa na ministry.
Ebu kisia ako na huduma yake inaitwa hivyo, and he's still employed with CITAM and anapata pesa kama.
Na anakula karibu 1 point something per month. Akapewa driver. So when I went to the office kabla afike, I met the PA.
He was given a driver.
Kaambia, I want to see Brother Mike. I'm Fanwel. He said, oh, I know you.
Nakujua.
Nikamuuliza aje? My boss talks about you when we are doing a meeting. He said, that young guy is a man of God.
Bwana wangu mkubwa kila mara anazungumza kukuhusu.
He prayed for me.
Sema huo mtu ni mtu wa Mungu ananiombea kila mara.
Yani Mungu atatumia watu wa kutangaza kabla ufike.
God uses people to announce you before you arrive.
So I requested him to come and speak.
Nikamwomba aje azungumze.
The other day he was in the US and I work na ministry fulani na deal na finances kwa ma churches. They've now given him to work with them. Akakuwa Youth for Christ, sasa anaenda Ghana. So I went, I told Mike, you have to come and speak. We have pastors, we have all people. So I'm bringing him to speak kwa watu wamesoma, wako marketplace.
Sasa namleta to speak to people who are learned, people who are in marketplaces.
And I'm believing God.
Na ninaamini Mungu.
Last year we had over 100 pastors
Mwaka uliopita tulikuwa na zaidi ya wachungaji 100.
who attended, and tukawapea water certificate over 10, over 10. So if you hear of the meeting, Bishop amenikubalia, we kindly invite you in October.
Ukisikia unatangaza mkutano, tunawaomba kwa heshima mje.
And this is what God is doing.
Na hili ndilo Mungu anafanya.
So thank you so much for listening to me.
Kwa hiyo asante sana kwa kunisikiliza.
Father, may this ministry of ours, of your servant Bishop Mike,
Baba, katika huduma hii yetu ya mtumishi Askofu Michael,
experience unusual growth,
akaweze kuona kukua, akaweze kuona upeo wa kifedha.
experience unusual financial provisions. May sons and daughters come in this church.
Wacha mabinti na wana waje kanisani humu.
May the people who've been seeing this church start coming in.
Wacha watu ambao wameonekana katika kanisa hili waanze kuja.
We call people from Jericho, from Kawangware, from Kibra, from Buru, from Kayole, from Githurai, from Runda, from Karen.
Tunawaita watu kutoka Yeriko, tunawaita watu kutoka Wangare, kutoka Kibera, kutoka Uhuru, kutoka Kayole, kutoka Githurai, kutoka Runda, kutoka Karen.
We call people to come.
Tunawaita watu waje.
Father, we give you praise.
Baba, tunakupa utukufu.
Let the miracles of God, let the power of the Holy Spirit manifest in this place like never before.
Wacha miujiza ya Mungu, wacha nguvu za Roho Mtakatifu idhihirike mahala hapa kama isivyokuwa awali.
Let people come to Jesus.
Watu waje kwa Yesu.
We give you praise.
Tunakupa sifa, tunakupa utukufu kwa uliye, kwa yote uliotenda, kwa jina la Yesu.
We give you glory for who you are and for all that you've done. In the name of Jesus Christ. And the people shout a big hallelujah.
Watu waseme amina kubwa.
Put your hands together for Jesus.
Pigia Bwana makofi, haleluya.
Hallelujah.
Glory to God.
Thank you, Mama. Thank you.
Amen. Tupigie Apostle makofi.